Sikiliza, anasema katika Isaya 55:56. Isaya 55:56. Uliopata tunasaidiana kusoma. Isaya 55 nani amepata? Amen. Hamna aliyopata? Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba mic. Aloisi Siro, naomba shika mic nisaidie hizi vitabu na nisomea. Nataka tuokoe muda. Mwinjilisti, kama una mic naomba ushike, unisaidie ili tuokoe muda. Napenda sana kuokoa muda ili tuwe kuanza watu. Aloisi, niandalie Isaya 55 mstari wa 6 na 7, na mwingine aniandalie Yeremia 29 mstari wa 12 na 13. Nataka tuokoe muda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee hicho kitabu. Amen.
Yes, haleluya.
Amen.
Amen. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
Ndio. Amen.
Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye na haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwite mwana wakati anaonekana. Mwite mwana wa Adamu. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Sikiliza, niwekee hiyo kitabu. Tena Isaya 55 mstari wa 7. Mwite mwana, umeelekea? Isaya anza na hiyo 6. Mtafute mwana wa Adamu maana anapatikana. Mwite mwana wa Adamu maana yuko karibu kuja. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kumbe inatupasa tukumuita Mungu aliyo hai, haiko mbali, anapata kutusikiliza sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi umejiuliza ni mangapi nimemuita akapata kunisikiliza mpaka nimeweza kufika hapa na neema yake, nimesimama na kumuomba na kumlilia akapata kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Akasema mtu mbaya haache njia zake mbaya. Maana yake inapendeza kama unamuomba Mungu tusimame kwa roho moja na kumwamini yeye, kwa sababu anaweza. Njia ambayo hazipendezi mbele zake, ambayo inakufanya usiweze kumfikia, inapasa usimame na kumwamini kwamba yeye anaweza. Anayesema kwamba wale, sikiliza, wale wanaenda kuabudu mganga, wanaenda kuabudu sanamu, wanaenda kuabudu vitu wanachojua. Sisi tunajua Mungu aliyo hai, ambaye yeye hatutumii maji wala mafuta wala kitu kingine, tunatumia neema yake, ambaye hata mtumishi akiomba hapa tunaona kuinuliwa, hata baba akiomba mahali hapa tunaona viwango vya juu, tunaona tunaenda viwango vya juu. Haleluya watu wa Mungu. Sikiliza nikwambie, tumeanza kufika hapa ni neema yake, tumeanza kufika hapa ni upendo wake, kwa sababu ingekuwa sio yeye, ingekuwa sasa hivi nao hauko mahali hapa, lakini kwa upendo wa Mungu akaweza kukufanya uwe unasali kanisa la Magomeni Baptisti. Ni neema ya Mungu iliyo juu, na anaendelea kupigania na kupeleka viwango vya juu na vya juu na zaidi. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Mungu anaweza, Mungu anafanya, Mungu anatenda kila jambo, kwa sababu yeye ndio tunamwamini, yeye anaweza kwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa ufupi naomba nitoe ushuhuda fupi sana ambayo nina mama mmoja ambayo alikuwa hana watoto kwenye Biblia. Alikuwa anaitwa Hana, wote mnamjua. Lakini tazama ndugu zake walifanyaje? Walimteka, lakini wengine walimkatia tamaa. Kwa neema hiyo hakuna aliyokuwa anadhani kwamba kwa umri ule ambayo alikuwa hana fimbo, na Mungu akafanya njia pasipo na njia, akaweza kumpatia mtoto. Wewe ni nani ulioko mahali hapa usiende kuomba Mungu akakupa hitaji unayohitaji? Wewe ni nani ulioko mahali hapa usiende kumwambia akakufanyia yale unayotaka? Unataka Mungu akuinue kwa viwango vya juu, amini kwamba Mungu anaweza. Unataka Mungu akupeleke viwango vya juu, wewe nena tu na Mungu, wewe endelea kuzungumza na Mungu, anafanya pasipo yeye. Yeye ndo anasema hivi, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yeye anaanza na yeye anamaliza. Maana yake Mungu yuko pamoja nasi kila muda, kila dakika, kila saa, usiku mchana, tunatembea na yeye. Kazini huko na Mungu, ofisini kwako huko na Mungu.
Kumbukumbu la Torati. Niwekee Kumbukumbu la Torati ubaoni. Amen. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Hebu tusome wote hii kitabu. Tusome wote, lakini yule mama hakuamini, akapata ile jiwe inaitwa rubi. Rubi ni kitu ambacho inawaka, alafu ina rangi nyekundu sana. Ule mama hakuamini, akaendelea akachukua. Unajua Mungu anamuongoza. Kwa mwingine angenyoa, angekimbia hata amshukuru Mungu. Alimshukuru Mungu kwanza. Akaenda zake, ikapita Jumapili, akaomba kanisani. Alimaliza kuomba kanisani, kesho yake akamkuta mhubiri muumini mmoja kanisani ambaye ana roho ya Mungu, akamuelezea, akamwambia sawa, akachukua, akaenda akamuuzia, akaja. Mungu akampa maono. Je, kwa nini nasema hivyo? Ni kwamba ukimtumikia Mungu na ukamwomba kwa roho yako kweli yote, hawezi kukuacha. Kama Mungu ameweza kumuinua yule kwa sababu ya kazi yake anaifanya. Sikia, kazi ya Mungu haina hasara hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu unaenda unahubiri mtaani, watu wengine wanaona unapiga kelele, lakini Mungu anahesabu na anakuandikia. Kama Mungu una kazi unaifanya ya Mungu mahali hapa, mtu mwingine anaona unafanya tu lakini unaifanya, mimi nakwambia kwa jina la Yesu, lolote lile ambalo unataka kumwomba Mungu, yeye anapata kukujibu. Huwa unakaa mahali hapa unatumaini kusema mimi tumaini langu ni nani? Hivi kwa nini mimi wenzangu wanayo hichi mimi sina? Wewe simama, wakati ukifika unasahau yaliyopita, tunayajenga ya sasa. Maana yake tusimame na kumwamini yeye, kwa sababu sikiliza, ni changamoto ndiyo tunapitia. Hujui Mungu tukimwomba anaweza sikujibu leo wala kesho, akaja kukujibu mwakani. Lakini kwa nini? Ni Mungu ambayo ni yeye ambaye tunamwamini. Nitofautisha kwamba unapomwomba Mungu aliye hai, sikiliza, tukijaribu kuangalia hata wachungaji wetu, hata wazee hapa tukiwauliza, ni mengi sana ambayo hata wakiwa kwenye huduma ni changamoto nyingi wanapitia, lakini kwa neema ya Mungu, sikiliza, kwa mchungaji fulani anapendaga, baba anapenda kutumia. Tukimaliza ibada anasema nendeni na amani ya Bwana. Maana yake ile amani tuliyoipokea tukaenda nayo, unakuta umeshiba, unakuta unapoenda unaenda naye popote unaenda, Mungu anakulinda muda wote na kila dakika. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia, inapasa kumwamini kwamba yeye anaweza kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi kufanya. Kama una kipawa chochote, wewe muamini yeye anaweza. Tazama tu, kwa sababu yeye anafanya njia pasipo na njia. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Basi mimi mwisho wangu ni hapo. Naomba nishukuru, alafu nimkaribishe baba. Nimkaribishe baba. Alafu kwa wale ambao baba alikuwa msaidia juu ya maombezi aliyeko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Shukuru sababu ya neno. Roho Mtakatifu, asante kwa neema hii, asante juu ya utukufu wako, asante juu ya neno lako la uzima. Mungu nakushukuru kwa sababu unaweza. Kila mmoja aliyoko mahali hapa, kaka yule, binti yule, kijana yule, mama yule, Bwana juu ya neno lako la uzima, hata anapoenda kuomba chochote kile, Bwana humbariki na umuinue viwango vya juu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti ulio juu. Yehova Mfalme wa wafalme, mimi nakushukuru kwa sababu nimeweza kuhitimisha ile ambayo umeweza kunipa ninene mbele zako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Asante kwa utukufu huu, asante kwa neema hii, asante kwa upendo huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ulio juu, na nikienda nikiamini. Amen.